Yes, karibu tena kwenye channel yetu. Yes. Nikusomea moja kwa moja taarifa hii iliyotolewa leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023 na Ofisi ya Rais TAMISEMI inayowahusu watumishi 5740 waliopata vibali vya uhamisho kwa maombi yaliyofanyika mwezi Januari mpaka mwezi Julai. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa Katibu Mkuu Bwana Adolf Ndunguru ameridhia kufanyika kwa uhamisho wa watumishi 5740 walioomba uhamisho kwenye halmashauri mbalimbali nchini. Bwana Ndunguru amesema ofisi yake imefanyia kazi maombi yote ya uhamisho uliowasilishwa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Julai 2023. Aidha, amewataka watumishi waliokuwa katika orodha ya uhamisho katika tangazo lililotolewa Januari 2023 na hadi sasa hawajapata vibali vya uhamisho wafike kwenye ofisi za halmashauri zao kwa kuwa vibali hivyo vimeshatumwa. Pia amewataka watumishi wote waliopata uhamisho wa kubadilishana kuwa hawaruhusiwi kuomba kufuta uhamisho baada ya barua za uhamisho kutoka, kwani tayari mtumishi aliyebadilishana naye amesharipoti katika kituo kipya cha kazi. Halikadhalika, amesisitiza kuwa watumishi wote waliopata vibali vya uhamisho kusubiri barua kwenye halmashauri zao na sio kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI kufuata barua hizo. Pia wamewataka wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kutoa vibali vya uhamisho kwa watumishi hao waliokamilisha mchakato na kupata vibali vya uhamisho, kwani uhamisho ni haki ya kila mtumishi. Mwisho amewataka watumishi wote wanaoomba uhamisho kuzingatia taratibu zote za uhamisho kama ilivyoainishwa kwenye waraka wa watumishi namba 2 wa mwaka 2018 na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi iliyoyatoa kupitia barua yenye kumbukumbu namba hizo hapo tarehe 11 Agosti 2023. Orodha ya watumishi waliopata vibali vya uhamisho inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo orodha hii ambayo iko chini ya barua hii inapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wa TAMISEMI ambao ni www.tamisemi.go.tz. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza uka like, uka comment, uka share video yetu.